Nataka tukaombe kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Nataka uelewe kwamba tabia haiathiri tu mtu, tabia inaathiri mpaka nchi. Sikia wanasema tabia ya nchi, sio tu tabia ya nchi kwa maana ya hali ya hewa, ni mpaka tabia za kawaida. Biblia inaeleza watu wa Sodoma na Gomora, nchi nzima walikuwa wameingiwa na tabia ya uasherati, uzinzi, kupenda starehe, kutokujali. Kuna vitu vinaendelea havina maana kwenye nchi, hata wewe unaviona. Kama ambavyo watu wanaweza kujali kuhusu mpira, yani wanajali. Na kuna mambo tu, yani kama kanisa hivi limeharibika, mtu hata watu waliokoka, yani hata Wakristo hata wajali, wala hata hicho kitu akiwa move, hizo ni tabia. Trust me, hizo nini? Tabia. Kuna tu tabia zinakuwepo kwenye nchi za kuyapa mambo yasiyo na maana sana umaana kuliko mambo yenye maana. Yani tunasema you find a country major the minor and the minor the major. Ya maana wanayapunguza, alafu ya mapungufu wanayakuza. Hiyo inakuwa tabia iko kwenye nchi. Yaani wanapenda tu starehe, yani nchi inapenda mziki mziki tu, wakiona wasanii wanasambaza kwa furaha, yani ndio mambo ya maana, ndio yanayo trend. Wewe chukua tu clip ambayo imefundisha kitu cha maana weka. Tena hao wanao share mavazi ya msanii fulani, gauni lake la harusi zuri, sherehe ilifana. Hao pamoja na kwamba ni Wakristo, wakikutana na clip wanairuka. Kwa sababu tu mimi sisali World Shaker, Pastor Lili sio mchungaji wangu, pastor sio mchungaji wangu, wanairuka. Lakini kuna msanii fulani akizungumza kitu akachapia, au mbunge akichapia kitu bungeni fulani azomewa au aongea achapia, wana share kabisa, share share share. Something is wrong. Unagundua kwamba kuna shida, kuna tabia fulani za hovyo zinakuwa kwenye nchi. So we need to pray about it. Mungu, tabia zozote ambazo hazitokani na wewe kwenye taifa letu zing'olewe. Umesema kila pando usilolipanda linafanya nini? Kila tabia ambayo Bwana hajaipanda kwenye nchi ya Tanzania ikang'olewe kwa jina la Yesu. Tabia za kupenda starehe, kupenda miziki, kupenda umbea, umbea Tanzania, umbea. Yaani weka umbea uone watu wana comment kwa furaha. Andika tu hata pale, weka ndoa ni nzuri au nini, watu wana stress au mambo hawataki. Andika pale Yesu anaokoa, andika mafundisho ya maana au uone comment. Lakini weka kitu cha umbea uone watu ambao wanachangamko hivi ndio kwamba watu ni wengi hivi Tanzania na nilikuwa sijui. Utapata comment hujai kuziona mahali. Watu wanapenda gist, umbea yani ambao hauna maana, hawahusu mambo yasiyowahusu, yasiyowaingizia pesa, hayawajengi kifikra, hayawajengi kiroho, hayawajengi kiuchumi, hayawajengi kifamilia. Hii mambo hayana maana tu ndo ambayo kwao yana maana. That is a problem. Hayo ni mambo ya kuyaombea kwenye nchi yetu. So nataka ile tunapokuwa tunaombea tabia, tutaendelea pia kuombea tabia kwenye nchi yetu. Tutang'oa moja moja mpaka Bwana afanye jambo kwenye hili taifa. People must come back to their senses. Watu warudi wawe na akili timamu, sound mind. Wawaze vitu vya maana. Yaani mtu kurizwa ni kitu chochote cha maana, watu wataka kujichosha kabisa vichwa vyao. Na in fact hata ukionekana unafungua watu akili, everybody is against you. Kila mtu anakuinukia. Watu wanapenda vitu vya kuwapa comfortability, vya kuwatia moyo, vya kuwachekesha tu. Nimecheka sana basi. Baada ya kucheka umepata nini? Ili mradi tu ametoa meno nje tu basi. That is a problem in this nation. So we need to pray. Sema Baba, katika jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Tunaomba Bwana, kila tabia za hovyo zisizofaa zilizo ndani ya nchi yetu ambazo adui amezipanda, Bwana ukazing'oe. Neno lako linasema kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Bwana, tunasimama leo kung'oa kila mapando ya tabia za hovyo zisizo na utukufu, zisizofaa, zisizoleta maendeleo, zisizoleta kukua ndani ya nchi yetu katika jina la Yesu. Tabia zozote zisizotokana na wewe Mungu kwenye taifa la Tanzania, za kutokuwa na vipaumbele, za kutokuyapa mambo ya maana uthamani, Bwana, zikang'olewe. Tabia za mizaha, vichekesho, umbea, masengenyo zisizo na maana zing'olewe kwa jina la Yesu. Watu wafunguliwe, Watanzania wafunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Paza sauti uombe kwa kumaanisha. Fight that demon. Hilo ni pepo. Hebu pigana na hilo pepo kwenye maombi. Fight it. Pepo la umbea, uchochezi, uongo, kupenda kuchekacheka, kupenda kutiwa moyo kwenye mambo yasiyo na maana. Hilo ni pepo linakuwa linafanya kazi kwenye taifa. Bwana, hilo pepo hatulihitaji ndani ya taifa letu la Tanzania. We need critical thinkers. Watu wenye akili wanaofikiri, watu wanaofanya mambo ya maana, watu wasiopenda umbea na habari za uongo, kukuza mambo yasiyo maana. Bwana, lifungue taifa la Tanzania. Bwana, ponya nchi yetu ya Tanzania katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu, ponya fikra za Watanzania, badili tabia, badili mitazamo yao kwa jina la Yesu aliye hai. Ukaiponye hii nchi, ukaiponye hii nchi e Bwana. Hii nchi ni mali yako, iponye e Bwana. Hii nchi ni mali yako, iponye e Bwana. Tunang'oa kila pando ambalo hujalipanda, kila tabia sio tokana na wewe, kila tabia ambayo hujaiweka Bwana ikang'olewe, ikaangushwe kwa jina la Yesu aliye hai. Tabia ya kutokujali, tabia ya uchonganishi tunaiangusha kwa jina la Yesu. Tabia ya uchochezi tunaikataa kwa jina la Yesu aliye hai. Tabia zozote za hovyo, za kupenda vichekesho, mizaha, mambo yasiyo maana, mambo yasiyojenga, tunaziangusha, tunazing'oa. Kila pando la tabia ambalo hujalipanda e Bwana katika taifa letu linang'olewa leo, linang'olewa kwa jina la Yesu. Let Tanzania have dominion. Rako shata reke teria manda masoko rabashaga bragadai reke seke pare aboshando rana masata ripekete lege baladaba yantorokopai shepekere balabalaba yantaraga balalamash rendoskoparia ereko zagabaya rada makaya balalatai shanto rabasakapai. Tunatangaza wokovu ndani ya taifa hili. Tunatangaza wokovu ndani ya taifa la Tanzania. Tunatangaza wokovu wa fikra. Tunatangaza kufunguliwa kwa watu. Tunatangaza mianzo mipya kwa jina la Yesu. Akili za Tanzania zifunguke, fahamu za Tanzania zifunguke, macho yao yafunguke waone kwa jina la Yesu. Kila kifungo cha kifikra, kila kifungo cha kiroho kifunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Pray for Tanzania. Shako rabashagabaratai mantaragabaratai. Kila blanketi la tabia za hovyo, tabia ovu zisizofaa kwa jina la Yesu liondolewe katika atmosphere ya Tanzania, katika anga la Tanzania kwa jina la Yesu aliye hai. Tunatangaza wokovu kwenye nchi yetu. Tunatangaza wokovu kwa jina la Yesu. Tunatangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu. Mkoa mmoja mmoja ndani ya taifa hili kukawa na wokovu, kukawa na kufunguliwa, kukawa na kuondolewa upofu, kukawa na kuondolewa ujinga kwa jina la Yesu. Roho za mizazi zikaangushwe kwa jina la Yesu. Roho za kutokujali ziondolewe kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu. Tabia za uongo zikaingia kwenye taifa hili kwa jina la Yesu aliye hai. Tunatangaza usalama wa taifa hili. Tunatangaza kufunguliwa kwa taifa hili. Tunatangaza wokovu wa taifa hili kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Tunatangaza wokovu, tunatangaza kuwekwa huru, tunatangaza uhuru wa kifikra kwa jina la Yesu aliye hai. Tunatangaza Arusha iko salama kwa jina la Yesu. Kilimanjaro iko salama kwa jina la Yesu. Manyara iko salama kwa jina la Yesu. Tanga iko salama kwa jina la Yesu. Pemba iko salama kwa jina la Yesu. Unguja iko salama kwa jina la Yesu. Dar es Salaam iko salama kwa jina la Yesu. Mafia iko salama kwa jina la Yesu. Pwani iko salama kwa jina la Yesu. Morogoro iko salama kwa jina la Yesu. Lindi iko salama kwa jina la Yesu. Mtwara iko salama kwa jina la Yesu. Ruvuma iko salama kwa jina la Yesu. Morogoro iko salama kwa jina la Yesu. Njombe iko salama kwa jina la Yesu. Mbeya iko salama kwa jina la Yesu. Iringa iko salama kwa jina la Yesu. Dodoma iko salama kwa jina la Yesu aliye hai. Singida iko salama kwa jina la Yesu. Tabora iko salama kwa jina la Yesu. Songwe iko salama katika jina la Yesu aliye hai. Rukwa iko salama. Katavi iko salama. Kigoma iko salama kwa jina la Yesu. Shinyanga iko salama kwa jina la Yesu. Geita iko salama kwa jina la Yesu. Simiyu iko salama kwa jina la Yesu.
Mara iko salama kwa jina la Yesu. Mwanza iko salama kwa jina la Yesu. Na Kagera iko salama kwa jina la Yesu. Tunatangaza wokovu kwa jina la Yesu. Wokovu wa fikra kwa jina la Yesu. Uhuru wa kifikra kwa jina la Yesu. Akili za Watanzania zinafunguka. Fahamu za Watanzania zinafunguka. Mitizamo yao inabadilishwa. Tabia zao zinafunguliwa. Kila pando asilolipanda Baba linang'olewa kwa jina la Yesu. Nasema mapando ya tabia za hovyo zinang'olewa kwa jina la Yesu. Tabia ovu zinang'olewa kwa jina la Yesu. Tunatangaza wokovu. Tunatangaza wokovu. Tanzania iko huru. Tanzania ni mali ya Bwana. Watanzania wanafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Paza sauti ya shukrani kwa Bwana. Baba, tunakushukuru, asante. Asante kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tunakushukuru kwa sababu unaiwazia Tanzania mema. Tunakushukuru kwa sababu nuru yako inazuka mara kwa ajili ya Tanzania. Kuna mambo ambayo macho hajawahi kuona, wala masikio hajawahi kusikia, na wala hajawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu awaye yote. Lakini Bwana umeyatunza kwa ajili ya Tanzania. Bwana, tunangoja kwa shauku kufunuliwa kwa mambo hayo katika taifa letu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu hakika hayatakawia, na Mungu hautachelewa. Utazuka mara kama nyota ya asubuhi katika jina la Yesu. Pokea utukufu Bwana kwa ajili ya taifa letu. Asante kwa mtu mmoja mmoja pia ambaye Mungu umempa neema siku ya leo kuwepo imani mwako. Asante kwa sababu Mungu mema hayataondoka kwenye maisha ya watu haya. Asante kwa sababu utaendelea kuwapa hazina za gizani. Utaendelea kuwaweka huru, utaendelea kuwatendea kwa ukarimu, na utaendelea kufanya mambo makubwa kwa ajili yao wao na vizazi vyao. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Unapoondoka mahali hapa, wema na fadhili za Bwana zikufuate. Magonjwa hayatakufuata, mabaya hayatakufuata, aibu haitakufuata, changamoto hazitakufuata. Kila chochote kibaya alichokipanga adui kinyume chako hakitakufuata. Kila tabia zisizofaa hazitaendelea kukufuata katika jina la Yesu aliye hai. Uko huru kweli kweli. Nenda ukauone mkono wa Bwana. Nenda ukauone wokovu wa Bwana. Nenda ukafanye mambo yafanikiwe. Nenda ukashike vitu viongezeke. Nenda kibali kikaonekane kwako. Nuru yako ikaonekane. Ukawe mbele usiwe nyuma katika jina la Yesu. Shout I am blessed. Umebarikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Mwaka 2025 nainuka nanga. Nenda ukaangaze, nenda ukaonekane, nenda ukafanikiwe, nenda ukawe juu, nenda ukawe mbele katika jina la Yesu. Na Mungu wa mambo makubwa ndiye Mungu wetu.